Sawa. Anyway, tukutoe kidogo nje ya leo ambayo pia naendelea hapa.
Yeah.
Na swali moja simple sana.
Yes.
Umesikiza nyimbo ya Attitude na comment yako ikoje? Nyimbo ya Harmonize inamaanisha?
Nyimbo ya Harmonize
Au na H Baba.
na Awilo ni nyimbo ambayo tunasema ni mabonde kuinama. Unasema mabonde kuinama, so kuna nyimbo ambayo ni mabonde kuinama, ni nyimbo ambayo kuna sehemu imenyanyuka, kuna sehemu imeshuka. Yaani mashabiki wanayumba.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha kuna sehemu zingine ni nzuri, zingine ni mbaya. Zingine ni nzuri, ni zingine ni mbaya. Sehemu kuna vibe, sehemu nyingine ni pahovyo. So unapotengeneza ngoma lazima uiweke kwenye level ili watu wanaocheza wanafurahi, wafurahi kwa mwanzo mpaka mwisho, yani isiishe utamu. Lakini ile mimi naiita attitude ni mabonde kuinama.
Unamaanisha nani ameharibu sana kwa asilimia kubwa?
Awilo, nadhani Awilo walimtreat vibaya. Nadhani walimlazimisha aimbe zile nyimbo zake za zamani kama alivyofanya Kofi kwenye Wa. Hiyo ndio mambo ya kuiga vitu usivyoviweza. Alimlazimisha aanze kuimba mambo ya Awilo, ambao wangemwacha Awilo aimbe mistari yake ambayo anayo kama mtaalamu. Sasa kufanya kuiga ndio umetengeneza mabonde kuinama. Ile ngoma ni mabonde kuinama. Yeah, that is yes, yeah.
Okay, sawa. Ni hii ndio imesababisha ngoma yako isifanye vizuri baada ya Harmonize kuachia nyimbo yake.
Harmonize ni msanii ana nguvu kunizidi. Kwa hiyo hata kama ningefanya mimi ningetoa ngoma au sio bwana na msanii gani? Kama yeye ametoa kwa sababu he have power, ana nguvu ambayo ameichota WCB kwa muda mrefu, ambao na mimi ndio niko naichota naenda kule, tunaenda kushindana. Kazi tunayoifanya sisi ni kuchota upepo wa bwana Diamond Platnumz.
Macho. Lakini watu wanasema kwamba baada ya wewe kuitwa kuhojiwa Central, yale kuongea ongea sana sasa hivi umepunguza.
Yes.
Ni hiyo.
Kwa hiyo hapa siongei hapa na tunatumia na message na waandishi wa habari hapa au? Maana
Hiyo posti zako za Instagram pia.
labda kama hapo.
Sawa.
Ngoja, kikawaida kesi inapokuwa iko kwenye mikono ya sheria huwa tunaiacha, lakini japokuwa ikiwa polisi unaweza kuizungumzia, lakini ikienda mahakamani haiwezi kuizungumzia. Na mimi nilichokizungumza na naomba waandishi wa habari wafikishe, aliyeenda kutangaza kwenye media kwamba mimi nimemtukana ni Harmonize, au sio bwana, kwamba mimi nimesambaza picha zake za utupu kwenye
Kijamii.
mitandao ya kijamii, na aliyekwenda tena kuongea tena kwenye vyombo vya habari kwamba Baba Levo anahojiwa na kila kitu ni kamanda Mambo Sasa, au sababu ambao ni kamanda wetu wa polisi hapa. Sasa mimi nirudi tena kwa Mambo Sasa. Tumeshahojiwa, tumemaliza, wamalize uchunguzi haraka, wapeleke kesi mahakamani. Kwa sababu lengo, narudia, lengo langu waende wakanionyeshe mimi ni wapi nilisambaza picha ya Harmonize ya utupu wake. Na kama wakishindwa kudhibitisha hilo, Harmonize aweze kunilipa kwa kunichafua mimi kwamba nilisambaza picha za utupu. Sababu mimi nafanya kazi na makampuni mengi. Kwa sababu umeelewa vizuri. Namuomba Mambo Sasa na kuomba mzee wangu, peleka kesi mahakamani. Usishikilie kesi polisi, tukawa tunakwenda kuripoti tu, tunaenda kuripoti, tunaenda kuripoti kama shule.
Ni kila siku una ripoti au kila baada ya siku ngapi?
Polisi ndio wanapanga baada ya muda gani muende karipoti, baada ya muda gani muende mkaripoti. Lakini naomba kesi ipelekwe mahakamani ili twende tukashindane mahakamani, kwa sababu aliyeform kesi ni mwanasheria, au sio bwana? Na mimi niliwaambia wazi, hawa wanasheria huwa wana mfumo wa kuingiza watu chocho, wanakuingiza kwenye matatizo bila wewe kujua kwamba ukiamini kwamba ukitumia mwanasheria utashinda.
Okay.
Kumbe wao wanataka wajiwambafai, mwisho wa siku wanashindwa, kwa sababu wapo wanasheria zaidi ya 200 wako wamefungwa magerezani, walishindwa kisheria, wanasheria walioshindwa kisheria. Umeona bwana, walipambana kisheria wakashindwa kisheria na wakafungwa. So ukiwa na mwanasheria, na naambia wasanii wote wenye wanasheria, acheni kukurupushwa na wanasheria. Angalia kweli hii kesi ina mashiko, au sio bwana, huyu mtu ni kweli kosa amelifanya. Sasa unakuja kumsingizia Baba Levo alisambaza picha. Wapi? Wapi? Uliona wapi? Sasa mwisho wa siku ukishindwa kudhibitisha, sisi tutakuonesha kwamba sheria sasa tunaijua. Tutakudai fidia. Na nimeshawaambia watu, niliwaambia kwamba nitadai bilioni 6. Bilioni 6 anachekesha. Ni bilioni 6.
Sawa. Nataka nisikie maoni yako kuhusu H Baba. Amesema kwamba Mondi hana uwezo wa kununua ndege. Kama ikitokea amenunua ndege atatembea hapa mpaka Mwanza uchi.
Kuna baadhi mtu akishasema atembea uchi, unajua kuna baadhi ya watu kila siku zinavyozidi kwenda katika hii nchi, kuna baadhi ya watu wanazidi kuweuka.
Umeisikia? Hebu yako ni nini katika hilo?
Na msanii kama Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, anashambuliwa na watu wa kila aina, wazima, wehu, au sio bwana, mazuzu, umeona bwana, wengine sijui, wengine wanaume sio riziki, wote wanamshambulia Diamond Platnumz. Lakini kiuhalisia ni kwamba Diamond ni msanii mkubwa, ana hela nyingi sana. Ndege ni shilingi ngapi? Unajua watu hawajui bei ya ndege, ujue.
Ndege zinatofautiana bei. Au sio bwana? Diamond amesaini juzi mkataba wa bilioni 11, anashindaje kununua ndege? Au sio bwana? Kuna mtu anasema eti Diamond amepanga. Diamond Tanzania hapa Dar es Salaam peke yake ana nyumba more than 126. Nyumba 126. Mimi mwenyewe niko na mlebulebu, kuna nyumba yake moja alikuwa anakaga Harmonize, iko kule Kunduchi. Ndio niko na mlebulebu ili aweze kuniuzia. Umeona bana? Kwa sababu najua uwezo wa kununua ile nyumba kwa hela ambayo inatakiwa naweza nikashindwa, lakini kwa sababu yeye mimi na mimi ndo kiherere wake niko mbele. Au sio bana? Msaidie mtu. Au sio bana? Na saini mikataba na makampuni mbalimbali, niende nipeleke hela kwa Diamond Platnumz aniuzie ile nyumba aliyokaa na kaa Harmonize nikae mimi.
Nataka kulipa visasi kwamba ndo umerudi kwenye ile
Mimi kwa kifupi ni kwamba sasa nashangaa mtu anakuja kusema eti oh, Diamond amepanga na kila kitu. Nyumba anayotengeneza Diamond Platnumz. Niwaambieni tu siri. Nyumba anayojenga Diamond Platnumz itatugharimu miaka 60 mbele msanii mwingine kujenga nyumba kama hiyo.
ndio hiyo ya Kigamboni.
Kwa sababu gani?
Mimi nawaambieni ukweli.
Ina kipi special nyumba?
Ni mfumo uwekezaji wa fedha, kwa sababu mpaka msanii aje apate hela ya kujenga nyumba kama ile. Au sio bwana? Ni miaka 60 mbele. Umeona bwana? Nyumba ina swimming pool huku huku ya kuogea watoto huku, watoto wakali pesa kali. Ni mifumo, nyumba ina mifumo, kila kitu kina kiko kwenye mfumo. So wacha watu kuongea ongea kuhusu Diamond Platnumz, ni mtu mkubwa na ni mtu ambaye ana fedha, ni msanii mkubwa, na waache kupiga longo. Unajua nikikaa kimya wanasema Baba Levo, sometimes unajua unaamua tu kukaa kimya kwa sababu tangu nimekuwa na Diamond Platnumz nimekuwa nikivuna mashabiki, lakini nimekuwa nikivuna maadui kutoka kila pande ya nchi. Lakini mimi kusema kweli namuomba na kuomba, ewe Mwenyezi Mungu, naomba kitu pekee unachotakiwa kunisaidia mimi ni pumzi peke yake. Nipe pumzi Mungu, hawa vielele maadui na kila kitu, uwezo wa kuwadhibiti na wamudu, nitawadhibiti mimi mwenyewe.
Okay, sawa. Tunafahamu kwamba wewe ni kiherehere wa Yanga, sio? Juzi kati tumeona pia mmoja kati ya watu wako wa karibu kipindi hicho, sijajua kama ameshapatana, namzungumzia Fred Vunjabei, baada ya kula deal ya kusambaza jezi za Simba, aliingia mkataba wa miaka 2 kama sijakosea.
Yeah. Yes, yeah.
Ni mkataba kama wa bilioni 2.
Yes.
Ulichukuliaje ile?
Fred Vunjabei ni mtu, ni mpambanaji, ni mfanyabiashara. Na mimi nashangaa watu wengi wanapenda sana kutengeneza kama tuna maugomvi makubwa. Mimi na Fred Vunjabei tulikuwa tunafanya biashara. Tunafanya biashara. Huyo Fred Vunjabei sisi ndio tumemtangaza. Hizi mic hizi nyie ndio tumembeba sisi. Tunasafiri kwenye gari, unaongea, unamuongelea Fred Vunjabei kuanzia Dar es Salaam mpaka Arusha. Povu linakutoka, unaongelea biashara yake. Amezidi kuwa mkubwa, ndio maana anapata dili kubwa. Kama yeye hatushukuru sisi, anaamini kwamba yeye amejipeleka mwenyewe, basi atakuwa ni mtu ambaye ana matatizo. Sisi au sio bwana, viherehere, tulikuwa viherehere, tumemzungumzia mazuri yake, tumezungumzia maduka yake, ndio maana amekuwa mkubwa, amepata deal. Tunashukuru, ni mfanyabiashara mkubwa, ni kijana anasaidia watu, anasupport watu. Mungu amsaidie asongeshe game yake iende. Lakini akijifanya ndio eti amemasa bilioni 2 ndio nini? Kwa ndio eti sana bilioni 2 ndio nini? Tuko na Diamond na mabilioni yako ndani kwenye begi na tunacheka naye, tunagonga, tunakunywa juisi, maisha yanaenda. Tusinyanyasane kwa kwenye hilo. Lakini mimi kwa upande wangu nampongeza Fred Vunjabei, aendelee, asiwaletee jezi fekero Simba. Hakikisha analeta jezi ambazo ziko katika kiwango, au sio bwana? Na all in all, mimi ni kielele wa Yanga na naamini Yanga ni timu kubwa, ni timu bora, na this time sasa nataka kwenda kugombea kuwa msemaji wa Yanga moja kwa moja, kwa sababu nimegundua kwamba uhamasishaji wa timu ya Yanga pia umekuwa ni hafifu. Au sio bwana? Kwa hiyo wamempa mtu mmoja nguvu, ameonekana kama ana uwezo kuongea sana, lakini Yanga ina mazuri kuliko Simba. Lakini nani anayeongelea? Nani anayasemea? Au sio bwana? Kwa hiyo tumekaa tumepigwa bumbuazi na midomo tunayo. Tunataka twende pale tukaiongelee Yanga, tukaisemee Yanga, tukaipigania Yanga, kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi ninavyowaambieni, Simba amejitanguliza tu juu. Ni sawa sawa ukiona nanili mbuzi kapanda juu ya mti, au sio bwana? Ujue amepandishwa, atashuka, tunakaa pale sisi ndio tunachukua ligi. One for the coaches.
Basi tukutakia futari njema bana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi.
Wanafunzi wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.